Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na CarryMastory. CarryMastory pamoja na Zuchu ni watu ambao kiukweli naweza nikasema kwamba kama Zuchu alikuwa anafuatilia zile interview za CarryMastory alizokuwa anazifanya, basi atakuwa anajutia sana. Na hapa nakwambia CarryMastory, Diamond amemaliza shida zake zote, amemtumia Zuchu toka ameachana na Tanasha Donna Oketch karibia miaka 3 sasa. Alikuwa anamtumia Zuchu, alikuwa anakula anachokitaka, anafanya nini kwa Zuchu. Amefikia wakati sasa amemchoka Zuchu, alafu anatangaza eti mimi na Zuchu ni kaka na dada. Baada ya kumtumia CarryMastory amekumbushia na kusema kwamba mimi nilisema hili penzi halitofika popote. Nilisema watu wakanitukana wakasema kwamba wewe ni mnafiki, una roho mbaya, lakini niliwaambia Zuchu na Diamond hawezi kufika sehemu yoyote kwa sababu Diamond si aina, Zuchu si aina ya wanawake ambao huwa tunamfahamu, ambao huwa anadate nao. Zuchu ni mwanamke mzuri, lakini sasa si wale wanawake ambao tunawafahamu Diamond mara nyingi huwa anadate nao. Kwa hiyo CarryMastory akapinga akasema kwamba haiwezekani. Na hapa Zuchu ndo anampenda mwanaume, lakini si mwanaume kumpenda mwanamke. Kwa Zuchu ndo anafanya kila namna ili kuweza kumfurahisha Diamond Platnumz. Diamond yeye shida yake akijisikia kumspendi Zuchu alikuwa anamuita muda wote anamspendi. Hayo ilikuwa ni maneno ya CarryMastory. Sasa CarryMastory baada ya kuona Diamond amesema kwamba kwa pamoja yeye na Zuhura wanatoa taarifa kwamba ni kwa sasa ni yeye ni kama kaka na dada na si wapenzi kama mlivyokuwa mnafikiria watu wengine, mlivyokuwa mnadhania, na mnaruhusiwa mwanamke au mwanamke, mwanamume au mwanamke wanaruhusiwa kwenda kwa wawili hawa. Mmoja mwanamke aende kwa Mondi, mwanaume aende kwa Zuchu. CarryMastory akasema kwamba tayari vina muda basi, dada alikuwa anajituma sana. Mimi nilisema mkaniona nina chuki. Nilisema mkaniona mimi na chuki. Sasa vina muda. Haya, baada ya kaka kutangaza kuwa yeye na Zuchu ni kaka na dada, mnamshauri nini Zuhura? Da, ila wanaume wana dhambi sana. Kashamaliza haja yake zote kwa Zuchu. Leo hii eti anatangaza ni kaka na dada. Mtoto wa watu kashakolea maskini, kashajaa. Ye Diamond ndo anavunja mahusiano. Kiukweli nimeumia sana. Huyo ni CarryMastory. Wanasema kwamba wanapambana sana kuizima mahaba ya King Kiba. Hivi Mondi wa kuposti ujinga huo kweli? Hapana, sidhani kama Diamond anaweza kafikia hatua akaanza kuposti ujinga kama huo. Wanasema kwamba hawa ni watu wa kiki bwana, sidhani kama kuna lolote ambalo linaendelea kati yao. Wanasema kuna muda Diamond akili hana, yani ni mshamba, halafu ni mshamba sana. Tena sana, hata kama ana hela lakini ni mshamba tu. Wanasema yani hawa ni wapuuzi sana, wanacheza na akili zetu manina. Dawa zenu nyie ni kuwakaushia tu. Mnaleta kiki zenu lakini na sisi tunawakaushia. Kama ni kiki ya kuachana basi muachane kabisa. Tena sisi hatutaki kuwapa kiki hata siku moja. Wasema kiki zao bana hazitushtui hata kidogo. So kwamba tutasubiriana sana jamani, sidhani kama kweli hawa watu wameachana. Wasema kiki wapi kanapiga. Wasema kwamba namwonea huruma Zuchu kipenzi changu, ila likaka lenyewe misifa tu kila siku. Wasema basi wana kanyimbo kao ka pamoja, ndo kelele zote hizi wanataka kutuletea, lakini sio kwamba wameachana hawa watu. Wana nyimbo ambao wanataka kutoa kwa pamoja na wanatengeneza tension ili watu tuwafuatilie. Sidhani kama wameachana CarryMastory. Kuwa makini sana, huu ni mtego. Wasema ka dada wa watu mpaka ulipinda shingo. Umejitahidi sana kuonyesha upendo kwa Mondi, lakini ndo hivyo amekuacha solemba. Wasema jipatie mchele super mzuri kwenye wenye raza, unavimba unanukia, toka Kamsamba Mbalali Kiera huko Mbeya. Wasema kwamba wala hawakuwa wapenzi, wanakosesha tu ninyi amani ili muendelee kuongea sana wambea mpate cha kuandika. Lakini Diamond na Zuchu hawajawahi kuwa wapenzi, ndio maana mama yake na Zuchu walikuwa wanakana kila siku akisema kwamba hawa sio wapenzi. Wasi kwamba sijui wanampendea nini Diamond. Yaani hata kama ni pesa jamani, mimi siwezi kuwa na Mondi. Hata kama ni pesa siwezi kuwa na Diamond Platnumz. Wasema mpeni Zuchu hela zake aondoke. Wasema kwamba Juma Lokole uko wapi jamani?
Tuambie basi ukweli kama kweli Zuchu ameachwa tuweze kujua tunafanyeje. Wasema kwamba CARRYMASTORY, kwa sifa za huyo ile pointi aliyomponda Wema wakati lenyewe hata kidogo halimpati Wema. Wema ni mzuri honest, bora limeachwa, na kama ni kiki basi iliachwe kweli kweli. Zuchu ukiachwa mimi kwangu itakuwa ni furaha sana, itakuwa ni furaha tena mara tano. Kama atakuwa ameachwa huyu anakwambia atafurahia sana kwa sababu sijui Zuchu alimponda Wema. Wasa kwamba kachoka bata na vitu na vifu kifuani, anataka trako. Wasa kwamba kiki hiyo jamani, hakuna kuachana. Wasema amechoka kifua jamani, anapenda makalio. Diamond hataki kifua tena, anataka makalio. Wasema anataka attention tu, waambie sisi hatuko busy na tatu bila za Simba za jana. Wasema kwamba wambea mna wakati mgumu sana, mnapelekeshwa, mnahamishwa hamishwa tu kila siku. Wasema kiki tu jamani, hiyo ni kiki na wala hakuna chochote hapo. Wasema kifua chenyewe kimekauka kama nini. Diamond ataendelea kuwa na wewe kwa kifua hicho. Pole sana jamani, pole. Maisha yenyewe ndo hayo magumu. Wanasema kwamba na mawifi nao wameingilia kati, yaani Zuchu wivu unakusumbua. Wivu unakusumbua ndo maana umeachwa. Wanasema kwamba watakuja kuchangia wakishalia matokeo ya kwa Mkapa. Wasema huo mfupa jamani uliomshinda fisi nyau atauweza. Walishindwa kina wanawake wazuri, kina Tanasha, kina Zari, kina Hamisa, kina Wema na wengine wengi kede wa kede. Wewe utamweza, afu tena mtoto mdogo kama wewe? Kaa kwa kutulia dada. Wasema siku hizi umehamia WCB eh? Haya, kazi njema jamani. Huo mfupa uliomshinda fisi siku zote umbwa hata afanye nini hauwezi kuweza. Wasema watakuja kuchangia tu kilio jamani, pole sana Zuchu kama kweli umeachwa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunakupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo kila siku kila wakati tunapita nazo kwa wakati. Kutana baadaye endapo Jah akibless. Usisahau kulike na comments ili ujipatie taarifa nyingi kwa wakati. Ciao. See you once you see me again.